Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Bilioni, ninayo story hii kwa ajili yako kabisa, story ambayo inatoka kwa Harmonize, na Harmonize mara baada ya kuweza kujibu pia kuhusiana na bonge la nyumba ambayo alionekana akiwa ameiposti, lakini pia iliweza kupostiwa na watu wengi, na of course watu wakawa wanasema kwamba Harmonize amepanga kwa shilingi milioni 10 kwa mwezi kama aliyekuwa bosi wake wa kipindi cha mwanzoni. Namzungumzia Diamond Platnumz ambaye naye pia anakaa kwenye bonge la nyumba, lakini Harmonize leo amefunguka na kutuambia kwamba hii ni nyumba ambayo hajapanga. Tafadhalini, hii ni nyumba ambayo Harmonize amenunua. Alichokiandika, alivyoviongea, vyote niko navyo kwa ajili yako mwana Has Billion. Kama ndo kwanza umejoin na sisi na bado hujakuwa mwanafamilia ya Has Billion, nikukumbushe tu, hebu fanye hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, ninatambua fika wewe ni sehemu ya watu ambao walipata nafasi nzuri ya kuona jumba ama mjengo ambao Harmonize anaishi by this time around. Moja kati ya mijengo na majumba ya kifahari, moja kati ya sehemu ambazo karibia kila ambaye alipata nafasi ya kuweza kuitazama ile nyumba kwa mara ya kwanza huenda alishtuka kama nilivyoshtuka mimi pia. Lakini kwa wale ambao wako karibu zaidi na Harmonize, wanao uwezo mkubwa wa kusimama na kuweza kufunguka juu ya mjengo ambao Harmonize yeye sasa hivi anautumia, na namna ambavyo amekuwa akiendesha maisha yake, namna ambavyo pia amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba ndani ya ule mjengo zinatoka idea kali za kutengeneza nyimbo kali, lakini pia zinatoka idea kali za kuweza kusimamia mziki na kupeleka kwenye level zingine zaidi, wanaziita international level za kimataifa zaidi. Imekuwa ni hivyo. Sasa detail ambao nimeipokea live kabisa kutoka kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ile akaunti ambayo inamilikiwa na Harmonize, ni kwamba bwana, ni kweli kabisa. Kwanza, ule mjengo ni mjengo ambao yeye anaishi, inabidi tuanzie hapo. Ule mjengo ni mjengo ambao yeye anaishi, na kwa wale ambao wanaweza kawa wafahamu kabisa, ni moja kati ya vitu ambavyo kwa upande wake yeye anavyo, na ni moja kati ya vitu ambavyo kwa upande wake yeye pia anaviishi. Kwa hiyo lile eneo ambalo alikuwa anaishi maeneo ya Mbezi, wale ambao tulifanikiwa kupata nafasi ya kuweza kufika ambapo alikuwa anaishi, alikuwa anakaa yeye pamoja na mrembo Sara kwa kipindi kile, na baadaye mara baada ya purukushani za hapa na pale kwa upande wa Sara pamoja na Harmonize wakawa wameachana. Kwa hiyo Harmonize alitoka maeneo ya Mbezi ambapo alikuwa anakaa mwanzoni, Mbezi kabisa karibu, ni sehemu ambayo pia nimebahatika kuweza kufika na kuona mazingira ambayo alikuwa anakaa. Ametoka pale, ilikuwa ni nyumba ya kifahari, nyumba ya kitajiri pia, lakini sio mjumba kama mjumba ambao sasa hivi ameamua yeye kuishi. Ni nyumba ambayo ilikuwa ni ya wastani, nyumba ambayo kwa kawaida, unajua nikizungumza labda nyumba yenye ghorofa moja inaweza ikawa ni nyumba ya kifahari kwa baadhi ya wana HRSB ambao hawajafanikiwa kuweza kuishi kwenye nyumba kama hizo. Lakini napozungumzia jumba la ghorofa moja pia ambalo ni kubwa zaidi, inakuwa rahisi kwa upande wa mwana HRSB kuweza kujua kwamba sasa ile ilikuwa ni nyumba na hili ni ile jumba. Ile nyumba ya kwanza ambayo alikuwa anaishi sio kama nyumba hii ambayo anaishi this time. Kwa hiyo ni utofauti ambao upo, na this time around ni kwamba Harmonize alikuwa hajazungumza lolote kuhusiana na huu mjumba ambao anaishi, lakini kwa bahati nzuri, kwa sababu Harmonize alikuwa ni sehemu ya watu ambao walitafuta nyumba ile kupitia pia watu wengine, na especially kupitia watu ambao tunaweza tukawa tunafahamu, mimi pamoja na wewe, na mzungumzia Dalali Kiongozi ambaye amekuwa akipambania sana nyumba kubwa kubwa za kifahari kwa ajili ya wasanii, na ndo huyo huyo ambaye aliweza kupambania nyumba Diamond Platnumz kwa mjibu wa taarifa ambazo tuliwahi kuzipokea mwanzoni, na finally pia Diamond Platnumz akawa amefanikiwa kuweza kuishi pale. Leo Dalali Kiongozi akawa ameweka wazi na kuzungumzia ule mjengo, akasema ni mjengo ambao ulikuwa unapangishwa. Cha kwanza ambacho mwana HRSB hana budi kufahamu, Ni mjengo ambao ulikuwa unapangishwa, na kwa mjibu wa gharama ambayo ilikuwa inatakiwa pale, ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa inatakiwa ipangishwe kwa pesa nyingi kidogo, kama milioni 10 kwa mwezi. Na baadaye zikawa zimekuja pia tetesi zingine ambapo watu walikuwa wanasema kwamba Harmonize alikuwa amenunua ule mjengo ulikuwa unauzwa bilioni 1.5, 1.5 billion, na ulikuwa umetokea kwenye thamani ya 1.8 billion. Kwa hiyo ulikuwa unaingia kama bilioni 2 hivi. Then baadaye ndio hivyo bargain na vitu vingine ukawa umeshuka mpaka 1.8 billion. Baadaye pia bargain ikawa ni kubwa ukashuka mpaka 1.5 billion. Ni bonge la mjengo. Kwa wale ambao wamekuwa wakifanya sana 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 masuala ya ujenzi wanaweza kawa wanatambua kile ambacho nakiongea, ni bonge la mjengo. Lakini pia Harmonize ameweza kushare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya kwamba bwana, naomba kwanza mnikome eti nimepanga. Akacheka akasema mimi sijapanga, na ameachia emoji kuonyesha kwamba ni kweli hajapanga, ni mjengo ambao ameununua. Unajua Bongo anakuambiaga kwamba wapage picha tu, the rest wanakuwa na uwezo wa kumalizia wao kama wao, na ni moja kati ya story ambayo imeweza kujitokeza, na ni moja kati ya story pia ambayo imeweza kuleta sana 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 cash cash kwenye mitandao ya kijamii. Watu wakawa wanazungumza mambo mengi sana kulingana na kile ambacho kilikuwa kimejitokeza na kile ambacho pia wao walikuwa wameweza kukiongea. Na kwa upande wangu of course, kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakuwa na kuweka karibia na kila kitu ambacho mimi nakuwa nimekipokea, nikasema kwanza wache niipeleleze hii kwa undani, na nikishapata airtime ya kuweza kuipeleleza kwa undani itaniwea rahisi sana kwa upande wangu mimi kuweza kujua ni kitu gani ambacho kitakuwa kimezungumzwa kwenye hilo, na ndipo ambapo nikawa nimekutana hiki ambacho Harmonize alikuwa amekifanya. Najua ukipata pia airtime nzuri kabisa kuweza kufika kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ile ya Harmonize, unaweza kukutana hiki pia ambacho na mimi nakuelezea, kwa sababu pia tayari kwa upande wake ameshakiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, na alichokifanya kwa upande wake yeye ameweza kwanza kuposti Konde Village ambapo imeandikwa KONDE Village, VILLAGE, Konde Village. Na mara baada ya kuweza kuposti hizi video ambazo unazitazama pia kwenye hii, akawa amekuja huku akaandika akasema, hebu kuwa na heshima, sijapanga mimi, tuheshimiane tafadhali. Hebu kuwa na heshima, sijapanga mimi, tuheshimiane tafadhali. So ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize ameweza kuviandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na ni vitu ambavyo vinaashiria kwamba ni nyumba ambayo probably atakuwa ameijenga ama ameinunua mazima. Kazi yangu ilikuwa ni kukuinform hicho. Najua wewe ni sehemu ya wana HAS_BILLION ambao tayari wamesha join na kuwa part ya sisi, na kama bado, let's do this.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, nina uhakika umeitambua vizuri history ya mjengo mpya wa Harmonize, moja kati ya story kubwa sana, na of course mimi nitaendelea kuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, na nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Napokuwa nimeipata tu inakuwa ni kwa ajili yako, na ili iwe kwa ajili yako inabidi uipokee kwa wakati, na ili uipokee kwa wakati, mwana HAS_BILLION, story yoyote ile kutoka kwa KondeBoy, namzungumzia Harmonize, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Kwa kifupi, tunaweza tukajoin pamoja like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike.